Amen.
Amen.
Basi nachukua nafasi hii
So I take this chance
nikukaribishe kwa mwaka mpya,
to welcome you to this new year,
mwaka wa msaada wa kiungu.
a year where God is going to help us.
Mungu anaenda kutusaidia mwaka huu.
God is going to help us this year.
Amen. Mambo haya yatafanyika
These things are going to happen this year.
mwaka huu. Nitafupisha leo,
I'm going to just shorten today,
lakini kadiri na vile yanavyosonga pia nitakuwa nikieleza, kwa sababu najua nimekuwa nikiwapa unabii kila wakati.
but as days go by, I'll be telling more. Because I've been giving you prophecies every day.
Karibu kila Jumapili kisimama Mungu anapeana ujumbe.
Almost every day when I stand here, God gives a message.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwaka huu
This year,
ni mwaka fumbo kama nilivyosema.
it's a year that's going to seem as if it's a parable.
Ni mwaka ambao umebeba baraka.
It's a year that carries blessings.
Sasa kwa nini tunasema mambo haya?
Why are we saying these things?
Hatusemi ili kuogopesha,
We do not say things for you to make people fear.
ila Bwana anafunua ili tukaweze kuomba.
But God reveals for us to be able to pray.
Kwa hiyo mwaka huu utakuwa ni mwaka pia ina baraka,
So this year, it's going to be a year where we are going to have blessings,
ila pia itakuwa na magumu yake.
but we're going to also have its challenges.
Kwa hiyo unabii wa kwanza mwaka wa 2026 itakuwa mwaka mgumu,
So the first prophecy in the year 2026, it's going to be a difficult year,
haswa kwa walio kwenye mamlaka,
especially to those in authority,
walio kwenye mamlaka ya kiserikali.
especially to those in government,
Kenya, Tanzania, Uganda
Kenya, Tanzania, and Uganda,
na sehemu nyingi ya ulimwenguni
and also in various countries in the world.
kutakuwa na ugumu mwingi.
We're going to have so much challenges and difficulties.
Kenya mwaka huu mtashuhudia usaliti mkubwa kwa rais.
In Kenya this year, you're going to see a lot of betrayal to the president.
Wengi watainuka kinyume naye.
Many are going to rise against him.
Mambo hayatakuwa sawa vile, ila tunahitaji kuomba.
Things are not going to be okay. But we need to pray.
Afrika Mashariki,
South Africa, oh, East Africa, sorry.
East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda na zile nchi zingine, hakutakuwa na amani vile kwa walio kwenye mamlaka.
Kenya, Tanzania, and Uganda. There won't be peace to those in authority.
Kutakuwa na heka heka nyingi.
We're going to have shaking. It's going to be shaky.
Namba 2, nchi nyingi kutakuwa na furugu
Number two, we're going to have shake. It's going to be shaky in countries because of how life is going to be difficult.
kwa ajili ya maisha kuwa magumu. Kutakuwa na furugu.
We're going to have demonstrations and a lot of riots.
Kenya mtaona furugu.
We're going to see riots.
Mtawaona vijana, mtaona wazee.
We're going to see young people in the youth. We're going to see men.
Natumai mnaandika
And I hope you're writing.
na pia unaweza record.
You can also record
Kenya, Tanzania, Uganda
in Kenya, Tanzania, and Uganda,
na sehemu nyingi ya ulimwenguni
and also in other areas in the world.
kutakuwa na vurugu kwa wingi, maana hali ya maisha itakuwa ngumu.
We're going to have riots. We're going to have so much riots because the economy is going to be high.
Na ushauri wangu kwa walio kwenye mamlaka, watafute namna ya kutengeneza ajira
And my advice to you, to those in authority, to seek ways to create employment
kwa ajili ya vijana.
because of the young people.
Watafute namna ya kutengeneza ajira
May they seek ways to create employment because of the youth.
kwa ajili ya vijana. Tuache kuwaleta watu wale wale tu.
Let's not recycle people.
Mtu amekuwa kwenye uongozi kutoka serikali ya kwanza,
Someone has been authority in governance from the first government.
hata kuongea ni shida.
Even speaking, it's a problem.
Anapewa nafasi ya uongozi,
He's given chances to lead.
wakati tuna pia watu ambao vijana wanaweza wakafanya hiyo kazi.
When we have young people who can be able to take those positions.
Kwa hiyo tuwe waangalifu sana.
So let's begin.
Hii ni kwa Tanzania.
These two Tanzanians.
Sikiza hii wa Tanzania mnaonitazama live kupitia Ndoto TV.
Listen to this. For those who are watching us online through Ndoto TV.
Vijana wengi Tanzania
So many young men and girls, ladies in Tanzania
waliopitia mafunzo ya kijeshi
who went through military training,
watatumika kuleta fujo nchini.
They're going to be used to bring riots and havoc in the country.
Mnaelewa vizuri Tanzania ya kwamba kuna wengi mmekuwa mnapitia mafunzo ya jeshi
You understand well Tanzania? You know there are those who go through military training.
kule. Ukimaliza is it ni form 6 ama nini, unaenda
When you through your secondary school, you go.
mnaita JKT, wanaenda kufunzwa mafunzo ya jeshi.
I think they call JKT. They go to be trained in the military.
Sasa wengine watachukuliwa, wataajiriwa
Some are going to be employed.
kule, sijui wakati hivyo ndivyo ilikuwa lazima.
It was a must by then.
Sasa wengi wa hawa vijana wanajua kutumia bunduki.
So many of these young people, they know how to use the gun.
Sasa watatumika kuleta fujo katika nchi, na hata hapa Kenya na hata Uganda kunao vijana wengi
They are going to be used to bring havoc in the country. And even here in Kenya, and even Uganda, there are so many young men
ambao watatumika kuleta fujo.
that are going to be used to bring havoc.
Wengine hata walienda NYS na hawakuajiriwa, wako na skills.
Even someone to NYS, they were never employed. They have the skills.
Kwa hiyo tusipoomba Mungu, mwaka huu kuna mambo yatafanyika sio mazuri.
So if you do not pray to God, this is going to, there are things that are not going to happen that are good.
Kwa hiyo Tanzania tuombe.
So Tanzania, pray.
Haleluya.
Amen.
Mwaka huu
This year,
tutashuhudia njaa kali sana.
we are going to witness a lot of hunger.
Kutakuwa na njaa sana ambayo itakuja kwa sababu ya upepo mkali
We're going to have a lot of hunger that is going to come because of a weird wind and even rain
na mvua ambayo itanyesha nyingi kwa kipindi fupi,
that is going to be a lot in a very short time.
itaharibu vyakula.
It's going to destroy crops,
Hii itafanyika Kenya, Uganda, Tanzania,
and it's going to happen in Kenya, Tanzania, and Uganda,
ama niweke Afrika Mashariki.
or maybe I put it East Africa.
Sasa itasababisha bei ya vyakula kupanda.
So it's going to cause prices of food to go up.
Bei ya vyakula itapanda
The price of food is going to go up
kwa sababu kuna mvua inakuja
because there's a rain that is coming
ambayo itakuwa nyingi na kutakuwa na upepo.
that is going to be so much, and you're going to have a wind.
Ile mvua ya upepo
That rain that comes with the wind,
hata itasababisha wengi kuogopa.
it's going to make even so many people to fear.
Itaharibu vyakula.
It's going to destroy crops.
Kwa hiyo kutakuwa na uhaba wa chakula,
So you're going to have scarcity of food.
kutakuwa na njaa nzito
We're going to have a very heavy hunger
Kenya, Uganda, Tanzania.
in East Africa.
Kwa hiyo tuombe sana.
So let's pray.
Sasa sikiza hii.
So listen to this.
Maeneo mengi, sehemu nyingi ya kibiashara
In so many areas, in so many areas of business that is known, even big markets,
ambayo inajulikana, masoko yale makubwa, kutakuwa na mikasa ya moto.
you're going to have fire instances.
Mtaona moto kwa wingi.
You're going to have so many fires happening.
Nafikiria ni wiki iliyopita, no, ile sana nyingine niliwaambia kwamba kutakuwa na mikasa ya moto ilikuwa kwa kesha ya kuruka mwaka.
There's a time I told you during our kesha, yes,
Kutakuwa na moto, misitu itaungua, yani mtaona moto tu.
we're going to have fires. Forests are going to get burned. You're going to see fire.
Kutakuwa na moto mashuleni,
You're going to see them in schools.
kutakuwa na moto kwenye masipitali, hospitali zitachomeka.
You're going to see even in hospitals.
Mtashangaa majumba fulani ya biashara yakiwaka moto tu.
You're going to see even certain building getting burned.
Tanzania masoko yale makubwa kama kina Kariakoo
Even in Tanzania, markets like Kariakoo,
na yale mengine makubwa mtashuhudia zikichomeka.
and even in big markets, you're going to see them burning.
Kwa hiyo kutakuwa na mikasa ya moto, nyumba zikiwaka moto.
So we are going to have situations where fires are going to erupt.
Na mnaona kuanzia leo hii, kuanzia leo mtaanza kuona mikasa ya moto hata kwenye television zetu.
And even from today, you're going to see them even on your televisions.
Gari ilikuwa inaenda inashika moto tu,
A vehicle is just going and then there's fire
kwa sababu ni demonic.
because it is demonic.
Nyumba zitachomeka.
Buildings are going to get burnt.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba sana.
So we need to pray.
Kutakuwa na ajali nyingi sana mwaka huu
We are going to have so many accidents this year
kwa wale wanasafiri kupitia baharini,
to those traveling through the waters.
wanayetumia meli,
Those who use the boats, the ships.
iwe ni mitumbwi, boat, zitazama,
Maybe it's the boats. They're going to
watu watakufa wanaotumia sana
many people are going to die
usafiri wa majini.
through those who travel through water.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba na kukataa.
So we need to pray and refuse.
Mtashuhudia mambo haya.
You're going to witness these things.
Namba 6, Bwana akawa anasema ni mwaka wa kuhamishwa.
Number 6, God was telling me it's a year of being taken from one place.
Yes, ni mwaka wa kuhamishwa.
It's a year we're going to be moved from one place.
Kutakuwa na shift, kutakuwa na kuhamishwa
It's going to be a shift. We're going to be shifted
kutoka kwa hali uliyekuwa
from the situation you are
unapelekwa hali nyingine,
and being taken to another situation, to another level.
kutoka kwa matatizo ambayo umekuwa ndani yake.
From the problems you were,
Yaani Mungu anatuhamisha.
God is going to shift us.
Kuna hali Jehova anaenda kutuondoa mwaka huu.
There's a situation God is going to lift us from.
Laiti ungesema amina.
Would have said amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah. Kuna shift, kuna kuhamishwa.
There's going to be a shift. There's being moved.
Kuna wengine utahamishwa kutoka kwa nyumba ya kukodisha utajenga kwako.
Even some are going to move from a place where you rent to your own place.
Kuna wengine utahamishwa kutoka kwa mshahara huu na kuzidishiwa.
There are some going to be shift from your salaries is going to be increased.
Kwa hiyo Bwana anasema mwaka huu ni mwaka wa kuhamishwa.
So God says that this is the year you're going to be moved.
Atakuwa akihamisha wanawe.
He's going to be moving his children.
Inua mkono wako sema, Baba, niko tayari kuhamishwa.
God, I'm ready to be moved.
Wangapi wako tayari? Haleluya. Namba 7,
Number 7.
mwaka huu kuna mpango mbaya kwa kanisa.
This year there's a bad and evil plan against the church.
Kwa mfano kile unachoona hii wanasema kuhalalisha makanisa, eh? Is it?
Like the way you sing them, saying that you need to register churches,
Ni kule
to regulate the church.
hii itafanyika, ni kitu ambacho kipo dunia nzima.
It's a thing that is in the whole world
Maana ni mbinu ya adui
because it's a strategy of the enemy
kutaka kuleta dini moja,
to be able to bring one religion.
religion, watu kuwa kwa imani moja.
People to be in the same religion, one religion.
Kwa hiyo sio jambo ambalo ni la kiungu, kwa sababu hamna siku ulimwengu ama serikali ikatawala kanisa.
It's not a godly thing because there's no way the church and the government can be able to take authority over the church.
Ni kanisa ndilo linapeana mwelekeo kwa taifa.
It's the church that gives directions to the nations.
Lakini pia nakubali
But I also agree,
kuna mambo mengi ambayo yanafanyika kanisani
there are so many things happening in church
ambao yanavunja moyo.
that are breaking the hearts.
Kwa hiyo tunahitaji kuombea kanisa.
So we also need to pray for the church.
Tunahitaji kuombea kanisa sana.
We need to pray for the church very much.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Irene anasema ilikuwa lazima kujiunga na JKT Tanzania.
Actually, nasema, from 6 you joined JKT was compulsory. I did too, and I know how to use guns.
Yeah, pale ni lazima uende
It was a must for you to attend, to be able to train yourself, to be trained.
ujifunze. Kwa hiyo tunahitaji kuomba sana.
So we need to pray.
Kuna mambo mengi yatainuka.
There are so many things that are going to rise.
Kanisa litakuwa kwa vita.
The church is going to be at war.
Na ndio maana nilianza nikisema tuwaombe watumishi wa Mungu.
That's why I began by praying, saying that we pray for the servants of the Lord.
Mnakumbuka mwaka fulani, sikumbuki ni mwaka upi, nilisema hapa tuwaombe waimbaji wa Kikuyu.
You know that certainly, I do not remember which one. I said that we pray for Kikuyu gospel artists.
Wangapi wanakumbuka nikisema? Okay. Wale wa Kikuyu wako hapa, wangapi wameona vita ambayo iko kwa hao waimbaji wa Kikuyu?
How many have experienced, have seen?
Wangapi wameshuhudia? Kwa kipindi na inaendelea.
And it's continuing.
Kuna mambo yanayotokezea hata saa nyingine ukisikia, ukiona unashindwa kuelewa.
There are things that are appearing and you just wonder, why is it happening?
Tuombe sana kwa ajili ya kanisa.
Let's pray. Because of the church.
Ukisikia mchungaji anapigwa,
When you hear the pastor being fought,
wewe muombee. Wewe muombee.
just pray for him or her.
Ukiona maybe kanisa fulani, ushirika fulani unapigwa, wewe waombee.
When you see a certain fellowship is being fought, just pray for them.
Usishirikiane na watu ambao wanataka kushusha uwezo wa kanisa.
Don't join any person who wants to bring the church down.
Maana wanalenga zile makanisa zina nguvu,
Because they are targeting strong churches.
makanisa yaliyo na upako ndio yanalengwa, na hii ni ulimwengu mzima.
Strong and anointed churches. Those are the ones that are targeted. And this for the whole church, or the whole world.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba.
So we need to pray.
Namba 8, angalia sana
Number 8. Look, be keen on these ones.
unakula na nani.
Who you dine with.
Tafadhali angalia sana mwaka huu
I beg you, please. Look, be keen on this year.
unakula wapi, maana kutakuwa na kuwekewa sumu kwa wingi.
Where you eat. Because people are going to be poisoned.
Watu watakufa sana kwa sumu.
People are going to die so much from poison.
Kwa hiyo angalia sana ni nani anakupa kitu ya kula
So be keen with who gives you something to eat
na wapi unakula.
and where you're eating.
Sumu mwaka huu mtasikia watu wanakufa sana
This you're going to hear people that are going to die from poison.
kwa sumu.
From poison.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananisikiza? Kwa hiyo angalia sana.
So be keen.
Amen. Kuwa mwangalifu na kile unakula.
Be keen with what you eat.
Kuwa mwangalifu na kile unachokunywa.
Be careful with what you take.
Kuwa mwangalifu ni wapi unaenda.
Be careful with where you go.
Sio kila mtu atakupenda mwaka huu.
It's not everyone who's going to love you this year.
Na kwa hiyo Roho wa Mungu ananiambia nikuonye ama nikushauri mzazi,
And for those, I'm just advising you as a parent,
kuwa mwangalifu na zile dawa za kuua mende,
be careful with the pesticides,
zile dawa uko nazo maybe za kunguni, chochote unachojua ni hatari kwa afya,
with the ones you have, the pesticides you have. Whatever you know is dangerous to the health, hide it because of your children.
kifiche kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu adui anataka kutumia sumu mwaka huu
Because the enemy wants to use poison this year
kumaliza watu.
to destroy people.
Sasa mtashangaa watoto, kutakuwa na vifo sana mwaka huu ya watoto,
We are going to have so many deaths of children,
na pia wengi wale ambao wako chini ya miaka 18.
and even those under 18 years.
Itakuwa sana.
It's going to be so much.
Tunahitaji kukemea hiyo roho.
We need to rebuke that spirit.
Jambo lingine tutashuhudia mwaka huu ni vifo vya watu mashuhuri.
We are also going to see deaths of people who are famous, people who are famous, famous gospel artists,
Watu mashuhuri, waimbaji mashuhuri, hata mababa wa imani, wale unayewajua wengine mashuhuri,
even big fathers of faith, famous fathers of faith,
hata kwa serikali
even the government.
mtashangaa mkiona wanaenda.
You're going to be surprised by seeing them leave, go.
Kwa hiyo tunahitaji kuomba.
So we need to pray.
Sasa Kenya na hata Tanzania hii itafanyika.
In Kenya, in Tanzania, this is going to happen.
Kuna viongozi
Their leaders
katika eneo la kisiasa watashikana.
in the area of politics, they're going to come together.
Watu hawataamini.
People won't act.
Sasa wanaonekana ni maadui, lakini watakuja pamoja.
They seem as if they're enemies right now, but they're going to join together,
Watakuja pamoja na watu wengi watashangaa.
and so many people are going to be surprised.
Watu wengi watashtuka.
So many people are going to be shocked.
Kwani nini kinafanyika?
What is happening?
Tunahitaji kuomba sana.
We need to pray.
Kenya tuombe.
Kenya, let's pray.
Swala hili la kupeanwa kwa vitambulisho
This issue of IDs being given out,
itakuja kuleta shida kubwa, kwa sababu itaonekana kuna ubaguzi.
it's going to bring a problem to the government, because it's going to be seen as if there is a certain way the people,
Maeneo fulani wanapata kwa urahisi,
there are certain areas are getting them easily,
maeneo mengine hawapati.
and other areas do not get.
Kwa hiyo italeta utata mkubwa.
So it's going to be to bring a lot of conflicts.
Na kwa hili pia swala la kitambulisho,
And to this one also, the issue of IDs.
kama kitambulisho chako iko na error, ina tatizo.
If your ID has got an error. It has got a problem.
Either ni jina iliandikwa vibaya,
Maybe it's your name that was written wrongly,
ama labda eneo ambao ulizaliwa iliwekwa vibaya.
or maybe the area you were born, maybe it was put in a wrong way.
Shughulika mapema,
Take care of it early.
hakikisha inaambatana na mabarua zako,
Make sure it coincides with your other document, with your other certificates.
vyeti vyako, iwe ni ya kuzaliwa, jinsi ilivyoandikwa hata kwa zile za shule.
Maybe it's a birth certificate, the way it's written in your school document.
Maana usipofanya hivyo
Because if you do not do that,
itakuwa mbaya kwako.
it's going to be bad for you.
Kuna vitu hautafaulu kuvifanya.
There are things you won't succeed in doing.
Mfano mzuri, Zaka anaweza kuwaeleza,
For example, Zach can tell you,
anaweza waeleza hili, lakini kuwa mwangalifu sana.
he can tell you that. But be careful.
Ila hili litaleta shida,
But this one is going to bring problems,
maana itakuwa inaonekana watu wengine wanasema sisi hatupewi,
because some are going to say we are not given.
tunapewa masharti magumu.
We are given very difficult instructions.
Tuombe sana.
Let's pray.
Na kwa serikali yetu,
And to our government,
tuombe serikali,
let's pray for the government.
tumuombe rais.
Let's pray for our president.
Hakuna mamlaka isiyotokana na Mungu,
There's no authority that doesn't come from God.
kulingana na Warumi 12.
In accordance with Romans 12,
Kuna vitu atavikamilisha rais,
there are things he's going to complete.
watu watashangaa,
People are going to be surprised.
watu watashangaa.
People are going to be surprised.
Leo inaonekana haiwezekani, lakini kuna vitu atavifanya,
Today it seems as if it's impossible. But there are things he's going to do.
wengi watashangaa,
People are going to be surprised.
wakashindwa, kumbe watasema kumbe alikuwa anamaanisha hii.
They're going to say, this is what he meant.
Tunahitaji kumwombea.
We need to pray
Mimi naongea kile Bwana anasema.
and I speak what the Lord has said.
Mwaka huu kutakuwa na wingi wa migomo.
This year we're going to have so many demonstrations
Hii ni Afrika Mashariki,
in the Eastern African area.
Kenya, Uganda, Tanzania.
In Kenya, Uganda, and Tanzania,
Kutakuwa na wingi wa maandamano na migomo.
we are going to see so many riots and demonstrations
Hii itakuwa mbaya,
and riots. It's going to be so much.
itakuwa mbaya.
It's going to be so much.
Tanzania mkidhani ya kwamba imetulia,
In Tanzania, when you think that it's over,
inarudi kuinuka tena.
it comes back again.
Kenya mnadhani kwamba imetulia,
You think that it's okay here in Kenya.
inakuja kuchipuka tena.
It comes back again.
Haitakuwa rahisi.
It won't be easy.
Maandamano na migomo ya madaktari, walimu, wafanyikazi,
Demonstrations and riots of doctors, even doctors, or workers,
haitakuwa rahisi.
it won't be easy.
Tuombe pia uchaguzi wa Uganda,
Let's also pray for Uganda's elections.
haitakuwa rahisi.
It won't be simple, it won't be easy.
Wale wanakumbuka, nafikiria miaka 3 imeisha tayari.
For those who remember, like 3 years ago,
Niliwaeleza Jumapili moja hapa, nikamuona rais wa nchi hiyo akivuka barabara,
I told you, one Sunday here, I saw the president of that country crossing the road.
alafu alipovuka akageuka akawapungia wale wengine mkono.
And when he crossed the road, he turned back and waved goodbye to the others.
Hiyo ni miaka 3 niliongea hapa, imeisha.
That is 3 years ago.
Wangapi wanakumbuka? Mnakumbuka eh? Tuombee rais, tuombee nchi hiyo,
Let's pray for the president. Let's pray for that country.
tuombee nchi hiyo.
Let's pray for that country.
Uchaguzi huu hautakuwa wa haki na uhuru.
This is not going to be a free and fair election.
Na waona vijana wakiwa na marungu, wakiwa na panga,
I can see the youth with pangas,
wameamua kuchukua mamlaka na sheria mikononi mwao.
and decided to take the law in their own hands.
Sikiza, atakayeshinda
Listen, whoever is going to win
si atakayetangazwa kuwa mshindi,
is not the person who's going to be announced as the winner.
na atakayeshindwa ndiye atakayeketi kwenye mamlaka.
And the one who's going to be defeated is going to sit on the throne.
Lakini kwenye ulimwengu wa rohoni
But the spiritual realms,
Nafasi ya kiti cha urais
The seat of the president,
itakuwa tupu.
it's going to be empty.
Tumuombee huyu kijana anaitwa Bobi Wine.
Let's pray for Bobi Wine.
Tumuombee, maana kutakuwa na majaribio ya kutaka kuuawa
Let's pray for him. Because there are going to be attempts of him being killed
na hata kuwekewa sumu.
and even being poisoned.
Atashinda, lakini hatatangazwa, lakini hatapewa.
He's going to win, but he won't be announced. And he won't be given.
Tuombe sana kwa ajili ya Uganda.
Let's pray for Uganda.
Tuombe kwa ajili ya Uganda.
Let's pray for Uganda.
Kile kinataka kulipuka katika nchi hiyo
What needs to erupt in the country,
kitashtua wengi.
it's going to shock many.
Tunapomaliza tuombe pia, sababu kutakuwa na mtikiso
As I finish, let's also pray for, because we're going to have a shake of the country.
wa nchi ya earthquake.
We're going to have an earthquake.
Ya, tuombe sana. Last year niliwaambia kutakuwa na mmomonyoko wa ardhi, landslide.
We're going to have landslides.
Wangapi wanakumbuka kuna watu vile imefanyika Kenya, watu wamekufa.
People have died.
So itafanyika,
So it's going to happen.
kutakuwa na earthquake.
We're going to have an earthquake.
Hii itafanyika karibu sehemu nyingi duniani
So it's going to happen in so many areas in Kenya.
na itasababisha mauti.
And it's going to cause deaths.
Ya mwisho kwa leo,
And the last one today,
kuna ugonjwa itatokea duniani kote
there's going to be, it's going to erupt an epidemic,
na kutakuwa na homa kali,
and you're going to have a flu
homa isiyosikia dawa.
that cannot be had by medicine.
Itaanzia nje,
It's going to come from outside,
alafu baadaye itakuja kuinuka sana Afrika.
and then it's going to rise so much in Africa.
Nchi zitafungwa,
Countries are going to be closed.
nchi zitafungwa
Countries are going to close their borders,
na watu wengi watakufa.
and people are going to die.
Watu watakuwa wanatazama mili.
People are going to be watching bodies.
Kuna hata mtu anaogopa kwenda karibu na mili ya watu wao.
Even people are going to fear going close to the bodies of their own people.
Naongea vitu vitafanyika this year.
And I speak of things that are going to happen this year.
Sasa Bwana akaniambia niwaeleze
So God has told me to tell you
watu warudi kutumia vitu vya kiasili.
that people to go back to the things that were taken in the old days.
Chemsha maji ya ndimu, kunywa.
Just take lemon water.
Tumia hizo vitu akina mdalasini, hizo ma spices hizo.
Take the herbals that you find them locally.
Tumia.
Use them.
Hata kama hauna homa, wewe tumia hizo vitu.
Even if you do not have flu, just use them.
Sababu sio mara moja nimekuwa nikiwaambia naona COVID corona ikirudi, lakini hii inakuja kwa njia tofauti.
Because it's not one time or two that I can see, that I've seen Corona coming, COVID coming back. But this one is coming in a different way.
Kutakuwa na kufungiwa,
We are going to have borders being closed.
watu hakuna kutembea hivyo.
They won't be traveling.
Mnakumbuka vile corona ilikuwa?
You know how Corona was?
Sasa omba sana,
So pray.
kwa sababu kuna wakati niliwaambia wana njama ya kuchafua anga,
There was a time I told they want to dirtify, to pollute the atmospheres.
hewa iwe chafu.
For the atmosphere to be polluted.
Kwa hiyo kutakuwa na homa ingine sio ya kawaida.
So we're going to have a very different flu.
Tumia hizo, iwe ni ndimu, tengeneza, kunywa na utakuwa sawa.
Maybe it's lemon use. Take. They're going to be okay.
Hallelujah.
Amen.
So hii ni sehemu ya kwanza,
This is just the first section.
sehemu ya kwanza tu
Just the first section
ya kile Bwana anasema kuhusu mwaka huu,
of what God is saying this year.
ila nisisahau hii.
I don't want to forget this.
Niliwaeleza pia kwa kesha
I even told you during the overnight service that from January
ya kwamba kuanzia mwezi huu wa kwanza hadi mwezi wa sita
all the way to the 6th month, to June,
Mungu anaenda kuachilia baraka za kifedha kwa njia ya ajabu.
God is going to release financial blessings in a big way.
Hata kama kutakuwa na changamoto,
Even if you're going to have challenges,
Mungu anaenda kukubariki kwa njia tofauti sana.
God is going to bless you in a different way.
Kama unaamini sema napokea.
Amen. I receive.
Sema napokea.
I receive.
Sema napokea.
I receive.
Sema Bwana Yesu, niko tayari kwa baraka zako.
Say, Lord Jesus, I'm ready for your blessings.
Amen.
Amen.